Yaani kadri tunavyoendelea picha naona kama vile inaanza kujijenga hivi.
Ni kweli, lakini bado kuna kitu hakijakaa sawa.
Unachokisema ni kweli kabisa Afande Andunje. Mtu mmoja anajitokeza kwenye kila kona ya hii kesi, lakini haonekani kama mhusika. Hilo ndo linalonichanganya akili yangu sasa hivi. Si kwa nini? Yaani huyu mtu si tumchunguzeje kwa kweli?
Si unamaanisha jina la mzee Hamisi eh?
Swadakta, hilo jina yani linanivuruga akili yangu kwa sasa. Yaani jina lake halipo kwenye ushahidi wowote, lakini yupo kwenye kila simulizi. Yaani ukisikia huyu akisema, unamsikia na mzee Hamisi anatajwa. Ukisema ngoja msikilize mwingine, mzee Hamisi anatajwa. Sasa kila simulizi mbona yupo, lakini mbona haoneshi ushahidi wowote?
Hata mimi inanichanganya akili yangu. Sasa hiyo inamaanisha nini?
Hapa Afande Andunje, hii inaweza kumaanisha mambo mawili. Yaani tena haya ni mambo mawili muhimu sana. Ama ni mtu anayejua kila kitu au ndiye anayehusika zaidi kuliko wote. Yaani huyu inawezekana ni kiungo muhimu sana kwenye huu mchezo.
Sasa Inspector Mroso, wewe unasema hapa sasa tufanye nini?
Yaani da, cha kufanya hapa ni kwanza tu kumfuatilia, lakini tunaanza kumfuatilia yani kwa siri sana. Huyu mtu si wa kawaida huyu. Haiwezekani kwamba jina lake linatajwa tu, haionyeshi chochote kwamba kuna ushahidi wote anahusika au hahusiki. Sasa hapa ni kuwa makini sana, ni kumfuatilia kwa siri, lakini ni kuwa makini sana sana. Umenielewa Afande Andunje?
Sawa, nimeelewa, nimeelewa Inspector Mroso.
My lord.
Yaani Bichala kwa haya yanayoendelea, yaani mimi ananivuruga ubongo kweli kweli, navurugwa, navurugwa, jamani navurugwa. Yaani Bichala jana usiku huwezi kuamini, sikulala kabisa, nilishindwa kulala kabisa.
We naye bwana, kama umeshindwa kulala sasa hayo si yako. Maneno yako naye yamenikaa kichwani saa hizi. Yaani kwa hiyo hiyo yote ya kutokulala usiku ni kwa sababu ya ule mzee.
Ndio maana yake Bichala, ya huyo huyo mzee huyo, maneno yake ni amerika na mimi kichwani kweli kweli. Kama wewe, sasa maneno yangu yanakukaa kichwani kivipi na wewe? Mimi nakupa tu taarifa fulani hivyo unisaidie mawazo, na wewe yanakukaa kichwani. Wewe na usichanganyikiwe bwana haraka haraka hivyo. Mimi ndio yamenikaa kichwani yale maneno ya mzee, ya yule mzee Hamisi, acha tu.
Haya, niambie alisema nini? Niambie basi nakusikiliza, maana sasa nitafanyeje mimi kama yamekukaa nawe kichwani? Haya, niambie kilichokushtua sana nini?
Kilichonichanganya mimi Bichala alisema neno moja hivi ambalo yani mpaka saa hizi linazunguka kwenye ubongo wangu, yani nzi nzi. Yani alisema eti yeye anaona lakini haonekani. Sasa hata hiyo mwenyewe Bichala ukiangalia ndio lugha gani sasa hiyo?
Mimi mwenyewe hapo sielewi, lakini inawezekana kuwa ni mafumbo tu ya mzee.
Oh, we Bichala we, hamna bwana. Au hapa yani ni ukweli uliojificha. Yani wewe fikiria tu mwenyewe Bichala. Yani kila kitu kilichokuwa kinatokea, yani chochote kikitokea, yeye alikijua yani mapema kabla hata wengine wote. Anajueje?
Nawe Komba bwana, lakini kwa upande mwingine mbona alikuwa anatusaidia?
Oh, we bwana we, au alikuwa anatuelekeza tulikokuwa tunatakiwa kwenda tu, atuchomeke sehemu.
Komba, kwa hiyo ulikuwa unamaanisha kwa, yani unamaanisha kwamba yani alikuwa anatuchezea?
Sijathibitisha mimi hilo, lakini sasa yani mimi nikihisi tu hapa kichwani mwangu, hisia zangu zinasema kuna kitu hapa.
Sasa kwa hiyo sasa unafanya nini?
Natafuta tena mazungumzo naye. Saa hizi nitamjaribisha kitu kimoja hivi, nitamuuliza maswali ambayo hayahitaji majibu ya mafumbo, alafu tutaona sasa atasema nini.
Oya mwanangu Hasani, katika pitapita zangu na pilikapilika za kila siku ninazopambana nazo nimegundua kitu.
Kitu gani mwanetu?
Oya, nilichogundua tunafuatiliwa mwanangu, lakini sio na polisi peke yake.
Oya, unamaanisha nini? Mbona sikusomi?
Si yule tunayemtafuta kila siku mwanangu, tunataka tujue nani anayetuongoza saizi. Huyo tunayemtafuta huyo ndiye anayetuangalia.
Da. Hiyo inamaanisha yani kwa sasa hivi hatuko tena salama kabisa yani. Tuwe makini bwana Juma. Unajua jamaa Marekani tangia ametoweka, yani mambo hayajakaa kwenye mstari tena vizuri yani. Tuwe makini aisee.
Hicho unachokisema ni kweli kabisa na ni sahihi. Lakini sasa nachokiwaza hapa, lazima tufanye maamuzi magumu.
Ehe, sawa. Lakini sasa maamuzi gani hayo?
Hapa lazima kuna mmoja akaangwe. Yaani ninachomaanisha kuna mtu lazima aachwe ili wengine waokoke.
We jamaa wewe, mawazo yako. Sasa unamaanisha nani?
Babu, punguza uoga. Huu ni wanaume tu ndo tunaotakiwa kuweka mbele sasa hivi.
Hakuna cha huruma huruma. Tukiweka huruma mbele, maisha hayataenda tena.
Eh?
Hapa naimaanisha ni sisi wawili wenyewe. Aidha mmoja akaangwe, awe chambo mbele, wengine waokoke. Wewe angalie tu namna itakuwaje hapo, utajua mwenyewe. Lakini ni mimi na wewe.
Na hata siamini. Kweli ndio tumefikia huku ndugu yangu Juma. Yaani unajua Juma mimi na wewe wana, lakini da basi mchezo umefikia mwisho wa urafiki ndugu yangu.
Ndio hivyo mwanangu, haina jinsi tena.
Da, kweli mbio sakafuni mwisho wake zinajulikana tu.
Eh?
Kuna ukingo lazima. Hey. Hey. Haya ngoja tuone.
My lord.
Chikunde mke wangu na Neema, hebu nisikilizeni kwa makini. Yaani nimeanza kuona kitu. Kuna mtu amekuwa karibu nasi muda wote. Yaani muda wote na muda wote.
Okimaro, nani? Kabisa jamani, ni nani huyo?
Si ni mzee Hamisi huyo?
Jamani, hauko hata mbali na mimi na mawazo yangu. Hata mimi nimeanza kumshuku huyo huyo. Yaani mzee Hamisi? Hapana kwa kweli hata mimi pia moyoni ananitoka. Lakini jamani, alikuwa anatushauri nyie.
Ni kweli kabisa alikuwa anatushauri, hata sisi wenyewe tunakubali, lakini ushauri wake ulikuwa unatufikisha wapi sasa?
Kweli kabisa. Yaani ni karibu na ukweli au ni karibu na mtego? Yaani yule mzee yule.
Yaani na hilo ndilo swali linalobaki. Yaani ni vile tu yani tunamheshimu, lakini yaani ni eza alikuwa anatupeleka kwenye ukweli au anatuleta kwenye mtego?
Eh?
We mzee wewe, leo nimekuja kivingine kabisa. Yaani sitaki utani wala masiara hapa. Leo sitaki mafumbo.
Sasa wewe Komba, unadhani ukipaniki ndio itakusaidia? Hilo ni gumu, kwa sababu maisha yenyewe tu ni fumbo.
Hapana we mzee wa Hamisi wewe, hebu kuwa serious kidogo. Leo nataka ukweli wazi.
Haya basi niambie wewe, ukweli gani?
We mzee Hamisi bwana, hebu sema ukweli bwana. Yaani wewe unahusika kiasi gani kwenye haya yote?
Yaani wakati unauliza maswali huwa utafakari, nadhani we Komba wewe. Yaani hivi ukikaa chini ukitafakari mwenyewe utaelewa. Hilo ni swali kubwa sana. Na husika kwenye haya yote kivipi?
Mimi mwenyewe nimekuja hapa nikitaka majibu makubwa. Sija hapa kusubiria majibu vidogo vidogo kama unavyonijibu vya mafumbo mafumbo. Nahitaji jibu kubwa.
Sasa umeshajiandaa kupokea hayo majibu au? Na ukipewa hilo jibu utafanya nini?
Hilo najua mwenyewe, lakini nitachagua upande.
Kwenye kuchagua upande hapo sasa ndo pa muhimu. Upande gani?
Upande nitakaokaa mimi ni upande wa ukweli tu.
Sasa ndugu yangu, umejiuliza swali la msingi, na kama ukweli huo utakuweka karibu na mimi.
He, we mzee wewe, unamaanisha nini?
Unajua wewe hujajiandaa vizuri sana Komba. Ninachomaanisha hapa, kuna vitu huwezi kuviepuka unapokuwa unavipekenywa pekenywa na kutaka kujua.
Eh?
Unapovijua tu, yani huwezi kuviepuka tena.
We mzee Hamisi wewe mzee wewe, usitake kunizungusha zungusha tena. Mimi sitaki kuzungushwa kabisa, usinizungushe. Nenda kwenye point bwana. Ah.
Okay, sawa. Naona unapenda sana kujua mambo mengi, lakini hujui kwamba yana matokeo makubwa sana kwenye maisha ya binadamu wa kawaida. Lakini okay, sawa, acha nikuelezee hivi. Sawa, nitakuambia, lakini ujue tu kabisa kwamba mchezo huu haukuanza jana na hautaisha kesho.
Wewe sema bwana. Ah, wewe uko upande gani? Yaani wewe uko wapi kwenye mchezo huo?
Mimi kwa upande wangu nipo pale ambapo kila mtu anafika, lakini hakuna anayebaki.
Hivi we mzee wewe, mbona nishtua shtua sana moyo wangu? Kwa nini huendi kwenye point kila siku? Eh? Hiyo sio jibu bwana, lakini najua kitu kimoja tu. Ipo siku we mzee, ipo siku, naamini, ipo siku moja. Hey, utasema tu ukweli mwenyewe na utaeleza ukweli wote na wala hata sitasumbuka tena.
Eh?
We ngoja tu, naondoka zangu, lakini najua hiyo siku ipo.
My lord. I wonder.
A few moments later.
Kweli nimeamini wewe ni mastermind mzuri sana. Wote wameanza kumshuku.
Ndiyo, kama nilivyokuwa nataka mimi mwenyewe ndivyo hivyo hivyo imekuwa.
Sasa ina maana mzee Hamisi?
Kuwa makini, nilishakukataza usitaje jina, usitaje jina. Kwenye mazungumzo haya haitakiwi kutaja majina.
Sawa mkuu, nimekosea kidogo tu nikuteleza. Lakini hatua inayofuata ni ipi?
Hatua inayofuata ni muhimu sana, tena muhimu sana. Hatua hiyo ni kuwafanya wote waamini ukweli wakati bado ni uongo. Hiyo ndio hatua muhimu.
Hiyo inafanyikaje sasa?
Tulia tu, usio na haraka. Huu mchezo nao mkononi mwangu. Wewe tulia tu, afu utaona picha inavyoenda yenyewe. Sasa hivi ndio utaona mambo yanavyobadilika.
Eh?